Yote, pigeni kelele za furaha, imbeni zaburi. Imeuona wokovu wa Mungu wetu. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Mkidumu katika neno langu, mtakuwa kweli wanafunzi wangu, na mtatambua yaliyo kweli, asema Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane. Wakati yule Yesu aliwaambia wafuasi wake, kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba pia. Toka sasa mnamjua na mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, muda mwingi hivi nimekaa kwenu Filipo, nawe je, hujanitambua? Aliye niona mimi amemwona Baba. Sasa wasemaje utuonyeshe Baba? Je, huamini ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Maneno ninayowaambia mimi siyasemi kwa amri yangu, lakini Baba akaaye ndani yangu azitenda kazi zake. Mniamini ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Kama sivyo, sadikini walao kwa sababu ya kazi zilizotendeka. Amin, amin nawaambieni, anisadikie mimi atafanya mwenyewe kazi kama mimi, na hata kubwa zaidi atafanya, kwa maana naenda kwa Baba. Na yoyote muombayo kwa jina langu nitayafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno la jina kwa jina langu nitalifanya. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Upendo katika Kristo. Imekuwa siku yetu pamoja kama familia, tukaliwazana, tukakaa pamoja. Hata pasipo kutenda lingine lote lile, kutenga muda wetu tukae pamoja tayari ni baraka. Na hicho ndicho kitu cha kwanza na cha maana zaidi, kwamba kuna dhamana ambayo tunaitambua ya kuja pamoja. Manake marafiki hutembeleana, kujuliana hali. Lakini leo licha kuwa ni Jumamosi, kwa sababu ni tarehe 2 mwezi wa Mei, Mama Kanisa anasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Athanasi, ambaye alikuwa ni askofu na vile vile ni mwalimu wa imani. Ndugu yetu huyu tuambiwa kwamba askofu alimwona bado angali kijana mdogo pale kando ya bahari akicheza na wenzake, huku anaigiza kuwabatiza.
Na yale maneno ambavyo alikuwa anatamka, askofu akasema hakika huo ubatizo ni mstahilifu. Hatimaye basi akamchukua, akampeleka shuleni, akamfuatilia kwamba asome vizuri, akasoma, hatimaye akapata daraja ya kuwa shemasi. Na kuwa shemasi basi kukatokea mafundisho potovu ya padre alikuwa ametoka Alexandria, kwa sasa ni Egypt, ambaye alikuwa anaitwa Arius ama Arius. Arius, eh? Sasa Arius alikuwa na shida kidogo. Yeye na wale malaika tuliosema wanaitwa cherubim, ambao ni walinzi wa ujuzi na kutumia fikra vizuri, hawakuwa marafiki. Mungu ni mwema. Sina ubaya na huyu ndugu yetu padre mwenzangu, lakini kidogo mambo mengine kwetu tunasema ni common sense. Kwa sababu tunaposoma maandiko kama leo tumesoma katika somo letu la Injili kwamba aliyeniona amemwona Baba. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua Baba yangu pia. Toka sasa mnamjua na mmemuona. Aha. Lakini Baba akae ndani yangu atazitenda kazi hizo. Ukisikia maneno kama hayo, unasikia kwamba kuna uhusiano wa kipekee sana wa mwana na Baba, kwamba hamna aliye chini ya mwingine. Licha ya kuwa kuna Baba sawa, kuna mwana sawa, lakini kwa nguvu na uwezo hawa wako sawa. Lakini Arius alisema kwamba mwana aliumbwa na Baba, kwa hivyo hawezi kuwa sawa na Baba. Sasa utauliza swali, basi atakomboaje viumbe kama ni kiumbe? Basi mama kanisa akamuita akamwambia, padri, fundisha kile ambacho maandiko matakatifu yameandika, wacha vituko zako. Akakataa, akaanza vituko zake, na hatimaye aliyekuwa emperor huo wakati Constantine akaita maaskofu pamoja, akasema ketini chini, jambo ili msuluhishe, manake ni la create confusion. Basi tukawa na ile tunaita the Nicene Council, ambako walikutana pamoja maaskofu wakajadili jambo hili kuhusu nafasi ya mwana ama uhusiano wa mama na wa baba na mwana, si mama ni baba, baba na mwana. Wakubaliana kwamba Mungu Baba ni sawa na Mungu Mwana, ile tunasema kwa kizungu co-substantial, aliye sawa na Baba. Na basi ndio tulitokea ama tukapata hiyo imani ambayo twaikiri tukiita the Nicene Creed, na Nicene Creed ndio nani ndugu yetu huyu akasutwa Arius, na hatimaye askofu aliyekuwepo wa ile enzi akakufa, Atanasio akateuliwa akakuwa askofu na akawa kiongozi wa kulinda umungu wa mwana siku zote, ambalo jambo lililopelekea yeye kupelekwa uhamishoni mara 17 katika uongozi wake wa miaka 42 hivi. Lakini la mno ni hili kwamba licha ya haya magumu aliyokuwa anapitia, alisimama na ule ukweli aliyoupata katika maandiko matakatifu kwamba Mungu amejifunua kwa neno wake. Na ni ile siku yangu mimi na wewe kwamba anapojifunua kwetu tunakuwa wajasiri wa kumkiri hivyo ambavyo amejifunua, sio vile ambavyo tunataka. Kwa sababu wakati mwingine tunaingiwa na roho ka wivu, kama tumesikia katika somo letu la kwanza kwamba mitume wanapozidi kuhubiri wengi na wanaamini. Wayahudi wanakuwa na wivu na wanavuruga, na wanapowavuruga basi Paulo na Barnaba wanaambia vizuri sana, ilikuwa nyinyi mpate wokovu kwanza, lakini kwa sababu mmekataa wokovu, basi ni wakati wetu tuhame tuende kwa watu wa mataifa, wale ambao hawakuwa wanamjua Mungu mbeleni. Nyinyi mlimjua mapema, hivyo basi ingekuwa vizuri mpokee wokovu kwanza, lakini kwa sababu mmekataa, basi tuwaendee hawa watu wa mataifa. Tusikie kwamba walifurahi sana. Napenda naposoma fungu hili wanasema ule usemi wa Kiswahili kwamba furaha ya mkizi, hasira ya mkizi, furaha ya mvuvi. Katika mvurugano huu, kukataliwa huku kwa mitume, basi inabidi wao wanaondoka. Lakini kwa sababu wamefanyika kitu kingine, wamefanyika wahudumu, wahubiri wa Injili popote pale wanapoenda. Sio wale ambao wanawapata ambao wanatoa hii taarifa njema. Hii taarifa njema imo ndani yao. Kwa hivyo watakao wakapokea, wanapokea hata hiyo taarifa njema. Kumbe ni nafasi yangu mimi na wewe, mwanzo tupokee taarifa hii njema, lakini kama mitume tuzizuie vizuizi vya hapa ulimwenguni hapa na pale katika maisha ituzuie kuhubiri Injili. Tumsihi Yesu basi ambaye ametuleta pamoja kwa njia ya redio ya mama. Licha ya watu kuwa na magumu hapa na pale na changamoto za kila namna, kama tusisite kusimama na kituo hiki cha mama, kwa ajili hakipo tu kwa ajili ya kuitwa tu redio, bali kipo kwa ajili ya kuhubiri na kuhubiri Injili kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuwe na sala za waumini.
Kimsingi na kumtukuza Mungu Mwenyezi anayetupenda, aliyetuleta pamoja. Ndiyo sisi ambao tayari tumeanzia kazi hii njema. Kwa njia ya sala kuunganika pamoja kama waumini, azidi kuendeleza kwa kutupa ujasiri wa kuishi imani yetu kadiri ya mapenzi yake. Kwenye kevu tumsi apokee sala zetu kumwomba. E Bwana, twakuomba utusikie.
Tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Mungu Baba Mwenyezi, tuwaje mbele zako adhuhuri hii ya leo tukishukuru jina lako takatifu. Tunaleta nchi yetu ya Kenya tukiombea viongozi wetu, tukianza na president wetu na wale wote ambao wameteuliwa katika kuliongoza nchi. Tunakuomba wape hekima yako itokayo kwako na ili waweze kuongoza nchi kulingana na mapenzi yako. E Bwana, twakuomba utusikie.
Bwana,
Pia tunaombea viongozi wa kanisa. E Mungu Baba Mwenyezi, twaleta viongozi wote wa kanisa mbele zako na katika altari yako, tukianza na Baba wetu Mtakatifu Leo wa 14, maaskofu wetu, makardinali, mapadri na watawa wote. E Mungu Baba Mwenyezi, waongoze na hekima itokao kwako wanapoiongoza kanisa lako duniani mzima. E Mungu, utusikie.
Bwana.
Let's pray for the families. Lord God, we have come before your throne of mercy with a lot of gratitude for the gift of our families. Lord God, bless all those who are unwell, those who are seeking employment, also those who have gone astray from your word. Bless our jobs, bless our businesses, bless all our sources of income so that we may be able to serve you and to serve your church according to your will. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Kristo mfufuka, tuache mbele zako tukikushukuru kwa vipawa mbalimbali ambao umetupa. Asante kwa ajili mbalimbali ambao umetubariki nazo. Tuombe upate kutubariki ili tukutumikie vyema na uaminifu. Baba, katika kila kitu tunachokifanya ni kama tunakutumikia wewe mwenyewe. Ongoza pia ili tukutumikie kwa wema. Angalia wote pia wanaotafuta ajira, uwabariki ili wapate kitu ya kuwapatia unga ya kila siku. He Baba, tunakuomba.
Ewe Mungu wa mapaji, tunasema ni asante kwa wema wako na utukufu wako mkuu. Tunamleta padri wetu ambaye ni msimamizi wa redio hii Mama Maria mikononi mwako, umjalie hekima, neema ambazo anahitaji. Vile vile pia twaleta mashabiki wa Radio Maria mikononi mwako katika hii msimu wa Mariathon. Tunakusihi utujalie neema ambazo tunahitaji kuweza kufikia hatima yetu, hasa huu wakati ambao tunachangia pesa, jinsi unavyotuagiza kwamba fedha na dhahabu zote zatoka kwako. Twakusihi utujalie neema tuweze tukafanikisha shughuli hii. Kwa hayo tunakuomba.
Lord God, we come to you this morning praying for our children, especially those who have indulged in drugs. Lord God, we are praying for divine mercies and powers that they may come back to their senses and continue with the intentions that they were born for. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Tuombee wagonjwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tuwaombea wagonjwa wote mahali popote walipo, walio nyumbani, walio mahospitalini, uwanyoshee mkono wako wa uponyaji waweze kupona. Ee Mungu Baba, twakuomba.
Baba wa huruma, unayetupenda na kutujali, Watuleta pamoja katika imani ndiyo tuweze kufungua nyoyo zetu kwa uelekezi wa Mwanao na Roho wako Mtakatifu. Jalia sisi ambao tumefanya familia moja kwa njia ya tamanio letu la kuhubiri Injili kwa kituo ya kituo hiki cha redio ya Mama, hakika tukae katika huo umoja ndio tukuige wewe katika umoja wa Utatu wako Mtakatifu. Basi jalia sala tulizokutolea kama ushahidi wa imani yetu kwako, hakika iwe ni ushahidi kwamba twakutegemea wewe siku zote za maisha yetu, na kwamba tulichokuitisha tumekuitisha kwa imani. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Blessing, O God of all creation, to administer this bread to offer to the earthen work of human hands, which is about to our spirit. Blessed be God forever and ever.
Baba tunaleta vipaji twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Twakushukuru kwa yote ulotujalia wanao. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, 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 asante. Mkate na divai twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Ndiyo kazi yetu wanao twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, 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 asante. Twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Kidogo twaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, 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 asante.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana aipokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake.
Ee Bwana, tazama vipaji tunavyoleta mbele yako tunapomkumbuka Mtakatifu Athanasi. Ushuhuda wa ukweli wako tusaidie kuokoka sisi tunaoiungama imani halisi kama yeye, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Kwa maana kwa kuyaharibu yale ya zamani yote yaliyokuwa yameanguka yalifanywa upya, nasi tukarudishiwa ukamilifu wa uzima katika Kristo. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu. Mbarikiwa anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu. Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Itweni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Itweni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako nini popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu Filipo, askofu msaidizi wake Daudi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapoke kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, we Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuepukwe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeaneni amani. Amani.
Amani yako Bwana isambae, Bwana mioyoni mwetu daima milele. Amani yako Bwana isambae, Bwana mioyoni mwetu daima milele. E Mwana Kondoo uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie.
Kuchanganya kwa damu yako takatifu sana.
E Mwana Kondoo uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. E Mwana Kondoo uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Itazama mwana-kondoo wa Mungu, itazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu
Ekaristia ni chakula
Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Yesu Mwokozi kashuka chini kwetu, tukampokee.
Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Maumbo hayo ni mwili wake Yesu kwa akili zote. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Yesu mpenzi, pokea moyo wangu
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, sisi tunaamini kwa dhati pamoja na Mtakatifu Atanasi kwamba mwanao pekee ni Mungu kweli. Tunakuomba utujalie ili tuhuishwe na kulindwa kwa sakramenti hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi tusikize matangazo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa haraka sana ningeomba volunteers na staff wa Radio Maria tujiongee tu hapa mbele kwa dakika moja. Kindly step forward. Najua ni wachache. Asante volunteers na staff. George njoo dakika moja. Unasema jina lako na pahali ambapo unasaidia, alafu tumalizie malizie. Pauline, tuanze na wewe.
Christ the Kingdom Come. Tumsifu Yesu Kristu. I'm Pauline Njoki na volunteer side ya promotion. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Kwa majina naitwa Virginia. I'm Habod. I'm the administrator Radio Maria Kenya Nairobi. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Ses Monga, kisima cha neema.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni George Wairindi, technician.
Tumsifu Yesu Kristo. Prince Frodwa.
Ave Maria Power. Mi nafahamika kama The Marian Subanese ama Godwin. Tuwa tunakutana kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi kwenye Rise and Shine, na siku hizi siku ya Jumamosi pia. Sawa. Na pia kuna wenzetu ambao hatuko nasi hapa, lakini they are within, mtakutana nao, kina Shamba, Flois, kina Ada wako kule juu. Pokee pia apology ya Lucy, Judy MC, vile vile Irene. Asanteni.
Asante sana Godwin. Godwin anatuongoza katika mambo ya editorial. Editorial ni programs. Anamsaidia padre kwa ukaribu tena sana. Asante Godwin kwa kazi nzuri pia wewe ambayo unaifanya. Kwa staff na volunteers, upendo wenu kwa mama ni mkubwa mno. Mungu awazidishie na endelee kuwaongoza. Ningependa kuwatambulisha hawa kwa padre, wale ambao tumesema watakuwa wawakilishi wetu, and going forward tutakuwa tunazungumza nao na kujadiliana masuala mawili matatu ya redio, na vile vile watatusaidia kuwa na ama kutuweka ile joto na kutukumbusha mambo ambayo tumeyagana. Lucy Waira kutoka pande ya Githunguri, naomba usimame. Josephine kutoka Kabete Deanery, naomba usimame. Joyce Jenga kutoka Kikuyu Deanery, naomba usimame. Charlene Matundura kutoka Central Deanery, naomba usimame. Charles, sorry, Charles, pole. Charles Matundura kutoka Central. Ni Bernard kutoka Makadara, ama ilikuwa Bernard, ama ni Ferdinand? Oh, kutoka Makadara, asante. Charlene kutoka Western, Caroline kutoka Outer Ring Deanery, Esther Kinyezi kutoka Ruai. Esther, asante. Tunaye Judith Opondo kutoka Ruiru. Ama ni, oh, imeandikwa Alando. Najua atanichapa, atanipiga fine. Maria Wanyoike kutoka pande ya Thika. Julius kutoka Diocese ya Machakos, kutoka kule Sabaki, asante.
Joseph, you know, nafuata list, poleni, eh? Nitarekebisha. Christine Omwenga kutoka Kericho. Asante, wakiwa pamoja na Samuel Wanyamira, Kiambu Dinari, Shikoa Kiambu. Tuwapigie makofi once more. Asante, naomba tuketi. Padri.
Waira hajaamka, ako wapi?
Oh, ni yule yule.
Oh, yeah. Hiyo aliamka umemficha sasa ndio nimtafuta simuone. Nafuata kila mtu akiamka hata kama sasa sikumbuki majina yote lakini nasikia huyo ametoka dinari gani gani gani. Okay.
Asante, tuketi tafadhali. Baada ya hapa tunaweza patana dakika 5 ndio tu agree the way forward. Padri, tumejadiliana na marafiki na mashabiki wetu ya kwamba tutapatana majaliwa yake Mwenyezi Mungu date 22 or 29th August. Tutaangalia kalenda yako, mojawapo ya hizo siku mbili. Tunaomba kuwa na charity event ya kuwa visit, utatuongoza. Inaweza kuwa ni special home, inaweza kuwa ni children's home ama mji wa wazee, popote pale utatuongoza padri. Tungependa kuwa na charity event on 22nd or 29th. Asante. Basi mimi sina la ziada, ni kuwashukuru sana tena sana kwa mapendo yenu kwa mama na kituo hiki cha Radio Maria. Tuendelee kuombeana, na tumesema kila Friday tutakuwa tunakumbushana majina yetu kupitia Paybill every Friday, si ndio? Tukirudi hewani Tukirudi hewani tukumbushane hivyo. Godwin ananikumbusha tunahitaji bado sauti zenu hasa kwa ajili ya Mariathon kukumbushana. Kindly usiondoke kabla hujaniona, hujamuona, ama any of our staff anaweza kurekodi na simu yake, alafu tuta 22nd or 29th, Father?
Naomba hiyo date tena. Hiyo date tena.
August.
22nd or 20 August 29th, eh?
Yes. 22nd, 29th or 29th.
29th tuungane na St. John the Baptist. Ni sherehe ya St. John the Baptist, eh? Si 29th August.
Yes, there was, yes.
Yes.
The only request that was there, I know that's why maybe what
Kufa kwa John St. John the Baptist. 29th.
Father ameangalia feasts. Wengine walikuwa wanataka kuunganika na watoto wao kwa shule vile vile, but well guided, Father.
Okay, now what about 22nd? We are a family, eh? Na family yetu sisi tunakubaliana hapa pamoja, eh? Hakuna mwenye anaambia mwingine, ni kusikizana. Sawa sawa. Ndio tusafiri pamoja. So 22nd, well, actually it is still a very good feast for us. Manake ni Maria Bikira, Queen of CWA. So 22nd is better, isn't it? After all inahusiana na sisi, manake ni sikukuu ya Mama Maria Malkia. 22nd, yes. See, we take 22nd then.
Asante.
It's our feast, isn't it? Watu wakule na wakunywe, si ndio? Na wajibambe.
Asante Padri. Baada ya hapa, asante. Baada ya hapa kuna a bite tumewaandalia kule juu kwa upendo mkubwa, ni kidogo lakini tuipokee jinsi ilivyo, si ndio eh? But next time, Father, we've agreed from the committee ama wale viongozi ambao tumewasema watatuwakilisha ya kwamba tutakuwa tuna contribute before, ndio tukipatana hiyo wakati mwingine mambo inakuwa upande huu mwingine wetu. Asante. Sina la ziada, tusimame kwa baraka. Tutaenda third floor kwa ajili ya mankuli, sawa sawa. Unaweza tumia stairs, mwenye hajaiona studio zetu anaweza pitia na kuzipata. Tutapigwa picha kuko tu third floor, Father. I think that's okay. Tupigwe picha third floor. Mimi naitwa Francis. Nilianza kwa kujitambulisha. Naitwa Francis Ngaho Andatha. Tunapatana katika awamu ya uhamasisho every Tuesday na burudani ya Kikatoliki Sunday. Sawa sawa, eh? Kesho. Yes, Father, on behalf of all of us, just say a word. Oh, you wanted to mention something different? Just come.
I don't know, Baba Paroko ama our director Father George Mwaniki, mashabiki wenzangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwangu ni furaha tele siku ya leo kuweza kuungana na nyinyi wote kwa ajili ya kazi yenye iko mbele yetu. Shukrani kwa kila mtu mwenye alichukua nafasi yake kukuja kuweza kufika hapa. Na Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwaongoza. Kila mahitaji kila mmoja wenu ako nayo ndani ya mioyo yake, aidha kibinafsi, ya familia, Mungu aweze kujibu sala zenu. Kwa majina, kwa wenye walikuja kama wamechelewa, mimi ndio Mama Christine Omwenga kutoka Kericho Diocese, that is the Sacred Heart of Jesus Parish. Na Father, sisi ni watoto wadogo, tunajaribu kujiunga na Radio Maria. We came very late. I was surprised the other day they were celebrating around 6 years, na ndio I think I was a week old by then. And kwa sababu sisi ni watoto wadogo, watoto wa Maria wa Kericho walinituma na wakaniambia siwezi kufika hapa na kurudi bure. Kwa hivyo Father, nimetumwa na wenzangu, Baba Baroko akiwa ndani yetu, akiwa ametupatia baraka tuweze kuendelea. Nimekuja na 4300 ya kuanza kazi ya Mariathon. Asante.
Asante wana Kericho. Tunaomba tuanze vizuri kwa hiyo bidii na imani thabiti kwamba kituo cha mama kitasimama imara katika upande huo. Kwa sasa tungali tunashirikiana pamoja, tunaomba tuzidi kushirikiana pamoja. Na ni vizuri kwamba tayari nyinyi wenyewe mnaweza kujipanga mle na kuhakikisha kwamba mwashiriki katika mbio hii ya mama. Basi tunabaki tu kwa sala kwamba nia hii njema kamwe isisite. Na kwamba kama vile Francis alisema ni kwamba wakati mwingi niko huku, niko kule, niko wherever. So mambo mengi sana yanayohusiana na uhamasisho Francis anafuatilia kwa niaba yangu. Ratiba ya vipindi Godwin anafuatilia kwa niaba yangu. Na utimilifu wa nyakati kila mmoja wetu anafuatilia kwa niaba ya kituo cha mama. Kwa sababu katika uchache wetu tunaongea sauti moja. Sifa na utukufu kwake Mungu Mwenyezi. Otherwise huwa ni furaha yangu kuwaona hivi na kufurahi nanyi. Because it's not very easy. Mtu ameacha kazi zake akaja akawa nasi, eh? Lakini sio mengine ambayo sio ni ya kujiachilia kidogo, sitaongea tukikula. Wajua anauliza, Father, unajua maini imeanza kutuuma kidogo. Si story umalize haraka. Otherwise Mungu atuneemeshe, atuimarishe, atulinde na la mno alinde urafiki wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni na amani.
Jina Maria.
Third floor, tusipoteze muda, third floor, third floor, alafu tutaenda studio baadaye.